According to the African Development Bank 2017, Africa's population is aging, just like in the rest of the world. But the continent's governments are badly equipped to handle the growing number of older people. The erosion of the societal customs and institutions that dictated well-being of families has led to people who needs us bear the curse of neglect. Our journey of tracing these forgotten families in the wilderness of African societies starts in the remote village in Maasailand. In this land, Maasai women have been molded into a fierce and daring soldiers, fighting battles that are never theirs, but still remains victim of the deadly traditions and customary norms. The painful act of female genital mutilation, early marriages, disinheritance, and denial of education makes the tough barbarian traditional laws of this land.
Ilikuwa machungu sana, maana wasichana walikuwa wanaenda kukeketwa either nyumbani ama saa zingine hata hospitali, nini, nurse anaweza itwa hospitali nyumbani na aje akekete. Kwa hivyo wakati wanapokeketwa huwa wanapitia machungu sana, hasa chungu ya kwanza, kitu ya kwanza ambayo wanapitia ni ile uchungu wa akili. Ama akipata mimba kama hajakeketwa huwa ni shida, tabu kubwa katika Umasaini, maana hakuna mama anapenda kumsaidia wakati anapojifungua. Wanasema ya kwamba damu yake ni mbaya, damu yake iko na nini, na curse. Sasa utakuta ule mtoto anaweza umia peke yake, anaweza umia kupitia kizaa.
Widows, elderlies, and orphans don't exist in the Maasai customary laws.
Sauti ya mama wa Kimasai katika jamii imegandamizwa kidogo, imegandamizwa. Wasichana hata kama watajaribu kuzungumziwa, lakini hiyo inapuuzwa.
Katika area hii yetu ya Kimasai tumeona ya kwamba wajane huwa hawashughulikiwi vilivyo wakati mzee anapoaga.
Watu wengi hawaelewi mjane. Unaweza ona mjane amejinyanyasisha tu pale, kumbe ni vile amekosa mtu wa kumtetea.
In the Maasai customary laws, widows have no voice, no rights of inheritance.
Wakati nikilelewa ama nikikua, nimekuwa nikiona ile shida ambayo mjane anapitia katika Masaini. Maana mara mingi mume anapokufa, huyu mama ananyimwa haki yake. Maana watu wanamtawala, wanachukua mali zake, wengine wananyanyaswa na wanapitia hali ngumu. Na nikachukua mzigo wa kuanza group ya kuwaombea, na ikafika mahali tena Mungu akanipanua mawazo, ikawa ninawaendea marafiki. Ninaendea huyu namwambia nisaidie na unga, mwingine ananisaidia na sukari, mwingine ananisaidia na nguo, na tunalenga mjane ambaye tunasema hii mwezi tutaenda kumfikia huyu mjane.
For the widow Teleo Yankao has nothing to smile of. From forced marriage to being a young widow, the diary of these events has hardened her to a hardcore Maasai woman.
Aishooyioki apa nanu naa kaiba apa naishooyioki, neeku aimaki apa nanu mayieu. Ore enaa paaponunui naning'ua Peeku ilo payian lai naimayie ngolikinot.
So huyu mtoto akapitia uchungu mara mbili, kwamba aliozwa akiwa mtoto wa miaka 16, na baada ya kuozwa kwa miaka 16 na akaja tena akapitia uchungu mwingine mkubwa wa kupoteza mume wake, na akafikia maisha ya uchungu mpaka unamuona anahuzunika. Wengine wanaona kama ni akili imeharibika, kumbe si akili imeharibika, ni yale mambo ambayo ilipitia. Na furaha yangu ni kwamba na tukamjengea yule mtoto nyumba ambaye nafikiri ni nyumba ya rooms 5. Tukamtoa kwa ile nyumba ya Kimasai ambaye yako na tukamweka katika nyumba mzuri. Madam Edna pia akachukua hatua nyingine, akamnunulia huyu mtoto shuka za Kimasai, amtoe kwa ile kazi ambayo alikuwa ya kuchunga ng'ombe, akamweka katika njia nyingine, akamfunza biashara ya kujisaidia katika maisha.
The burden of widowhood is too heavy for these elderly to carry alone. The society has given them a cold shoulder, never to heed their cries of retrogressive customary laws. For Christine Kingoi, losing her husband 40 years ago was the onset of the cruel law of the land. Customs became two-edged sword.
Sasa akauza ile shamba ingine. Huyu kijana huyu ndugu wa bwanangu, kwa sababu ni wawili tu, bwanangu ndiye alikuwa mkubwa, alikuwa mdogo. Sasa nimenyanyasika sana kwa sababu hii kesi ni mpaka nikapeleka kesi kotini. Hiyo kesi imekaa miaka 15 tukifanya kesi kwa sababu ana pesa, mimi sina pesa.
Indeed, justice delayed is justice denied, and power can break the rubbles of law. Kingoi holds on the hope of better tomorrow.
Nitapata haki kweli mimi? Nitapata haki jamani? Jamani, kama kuna watu ambao wataweza saidia watu waamke wanisaidie, kwa maana mimi nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa. Hata mpaka nimeshikwa na ugonjwa wa sukari kwa sababu ya ile shamba tu, nikifuata ile shamba.
The resounding cries for justice has taken over the ambience of Maasai land. The rhythm remains justice for the feeble Maasai women.
Kuna msichana yangu imechukuliwa na mtu tu alikuwa anachunga mbuzi tarehe 1 mwezi wa 4. Yaani iko kijana amechukua kama bibi. Akamwambia kwa sababu wewe uko na shida na sina baba yako anaweza nini kusoma wewe, wacha mimi nichukue wewe akuwe bibi yangu. Hata huyu msichana akadanganywa tu hivi akaenda.
But here lies the hope of OLTALET Support Group.
Maata ninye apa nanu enkiteng' paake nabo,
Hakuwa hata ng'ombe hata mbuzi,
maata enkine paake nabo.
hakuwa hata mbuzi wala
Eji kake naibung' Enkai
akashika
netum enkerai osina nabo naata.
akamsaidia
Neeku meeta ninye enkila nemeeta endaa nanya.
kwa sababu ya huyu Mungu.
Najo kaing'oru nkulie pee kiaku nabo.
Akasema atatafuta wanawake wajane wawe pamoja.
Ore paalotu ayiaya Joyce
Akatafuta Joyce,
naibung' enkaina oleng'.
akamshika mkono sana,
Nadol ajo ashomo ai roruata.
akasema ameenda.
Niko na watoto wengi sana ambayo wamesoma, niko na wengine ambayo wako kazini saa hii, niko na wenye wako university, niko na wenye wako high school, na niko na wenye wako primary, na hata kwa nyumba yangu bado niko na watoto ambaye ninasaidia, maana ni mzigo ambaye Mungu aliweka ndani yangu.
Tunawanunulia mashati kama hii, alafu wao wenyewe wanajua kudecorate na hizi beads.
Pastor Joyce Mumeita has been a godly saint angel in Maasai land, shouldering the heavy burden of this forgotten tribe.
Nimekusaidia, naweza kukuta mimi kama hakuna kitu ya kuuzia watoto, naweza kusaidia hapo. Ikipata yeye ikisema hakuna, ikimwambia kijana wangu uko nyumbani ya shule, naweza kusaidia mimi. Na kwa sasa huyo amekusaidia sana pamoja na mwalimu.
Kulo saen oshi nanu amir.
Anauza hizi shanga.
Ningependa kutafuta mashini ya kusiaga unga ambaye ni biashara ya wamama wajane wataweza kujisaidia kimaisha, na niwafunze kazi ya kupika mikate. Kuna hii bakery, ili niweze kutafuta njia ya kuwanunulia wapate mali yao, waweze kujisaidia kufanya biashara nao wenyewe waweze kujimudu katika kimaisha. Kuna pia mambo ya ushanga ambayo tunaona hapa, ili niweze kuwasaidia mambo ya biashara, nitafute njia wapate mahali ya kupeleka mashanga zao ili waweze kujimudu katika maisha. Nilikuwa nimeanzisha kwanza kama prayer group. Nilikuwa nimeungana na wamama watatu Ambaye tulikuwa tunafunga na kuomba, tunaenda nyumba kwa nyumba na tulikuwa tunasaidia, tunaombea wajane pamoja na yatima.
Joanne Ramos is now doing a global mission and restoring hope to the voiceless families.
Obviously, the greatest thing would be education and prevention, because it's one thing to rescue, but after someone's already had a horrific experience or been abused, then the restoration process is so much longer than being able to educate and prevent before atrocities happen. So I've probably been doing it for 25 years and probably in maybe 15 or 16 different countries. And I'm really grateful to be able to be here in Kenya. This is my first time here. So I'm hoping to partner with the amazing things that are already happening here.
It is such an honor to be here and to meet Pastor Joyce as well and to see all that she's doing here in this community to raise up the women that have lost their husbands, to honor them, to love them, to show them that they are not no longer a part of society, but that they are very much loved and honored as well as are their children. So what she's doing is very important, that others that don't view women that have lost their husbands as important, others can see that indeed they are, that they play a very important and vital role in society.
Not just the Maasai women, but actually it's a global issue that if you follow the news or you see what's happened in the last few years, that women are rising because God has given them a voice. I mean, even if we look at biblical times, Jesus interacted with women, even when it was super inappropriate for men to talk to women, but he engaged them. And I think he did that because he knew that thousands of years from when he lived, there would be a group of women who needed to have a voice, who needed to be validated. And I feel like women are looking for that today.